Mabingwa wa mashindano ya kanda ya tano Afrika, timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys, wamewasili leo jijini Dar es Salaam wakitokea mjini Gaborone, Botswana, ambako waliichapa Angola kwa mikwaju ya penalti 6-5 katika mechi ya fainali baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Masudi Lihenye amefika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys, imewasili nchini kutokea nchini Botswana kwenye mashindano ya nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika COSAFA, ambapo Tanzania imeshiriki kwenye mashindano hayo kama timu mwalikwa na imerudi nchini ikiwa na ubingwa baada ya kuifunga Angola kwenye hatua ya fainali kwenye mikwaju ya penalti. Hapa tutapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki pamoja na wachezaji kutueleza zaidi kile ambacho kimepelekea mpaka wao kuwa mabingwa kwenye michuano hiyo.
Baada ya kutoka kwenye haya mashindano, maanake tunajua ni nini ambacho tunapaswa kutarajia, pamoja na mambo mazuri ambayo vijana wameyafanya, pamoja na kupata kikombe, lakini kuna bado changamoto ambazo tumeziona kwenye mashindano. So muda ambao tuko nao wa sasa hivi mpaka wakati wa mashindano ni wakati wa kufanya marekebisho kwenye hizo changamoto, ili mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri kwenye fainali ambayo tutakuwa tunaandaa nyumbani. Lengo la timu ilikuwa ni kucheza michezo mingi inayopatikana kwenye mashindano. Tumefikia lengo kwa 100%, lakini kitu kizuri zaidi tumepata experience ya kucheza fainali, na kwa hivyo tunajua ni nini ambacho tunapaswa kuendelea kukifanya ili mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo tunafanya nyumbani.
Kwanza najisikia faraja sana kutokana nimealikwa na pia nimeenda kufanya vizuri mpaka tumekuwa mabingwa mashindano yale. Haikuwa kazi rahisi kiujumla, ilikuwa kazi ngumu sana, mashindano yalikuwa magumu sana. Na sisi tukapambana mpaka dakika ya mwisho tukaweza kuchukua ubingwa huo.
Turejeshe imani kwa timu yetu ya vijana na uhakika mwakani tutachukua kombe la Afrika, lakini vile vile turejeshe imani kwenye timu zetu zingine za taifa, nazo zinabadilika polepole.
Yaani timu yetu ya vijana inafanya vizuri sana kuliko timu ya wakubwa. Nashangaa kwa sababu gani tusipate kama vipaji vikubwa vya kusapoti kama nchi yetu na soka letu likakua kwa vijana wetu.
Anajisikia furaha kuja kupokea watoto wanafanya vizuri, wanatuhamasisha, ndio maana tumekuja hadi sasa hivi watoto wameleta kombe la pili. Kwa hiyo ndio timu ya kuisapoti.
Tanzania inatarajia kuandaa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 mapema mwakani. Na hapa nikiripoti kutoka kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.